Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes. Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo nimekutana na Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Sio mtu wa ndani sana wa mambo ya dini, lakini kwa kuwa yeye ni mzee wa fakti, kwenye hili tunahitaji fakti zake tuzione zinasemaje kuhusiana na hili sakata la Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja pamoja na Joan, lakini pia tumeona video clip za mama mzazi wa Martha akieleza namna ambavyo hayupo karibu na mtoto wake Martha Mwaipaja. Tuko na Mr. Pimbi, tutazungumza naye mawili matatu tuweze kuona busara zake zinasemaje. Mr. Pimbi, habari?
Salama tu, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, uzima upyo na mambo yanaendelea kama kawaida. Naam.
Bila shaka wewe ni Muislamu, eh?
Yes. Yeah.
Lakini huwa unasikiliza nyimbo za Kikristo, nyimbo za Injili.
Nasikiliza sana kwa sababu mimi mke wangu alikuwa upande wa pili na bado ana zile chembe chembe, kwa hiyo huwezi kumzuia pia kusikiliza mkiwa mko nyumbani. Lakini pia zipo nyimbo za dini ambazo za Kikristo mimi napenda kuzisikiliza. Zinakufundisha kitu. Yeah.
Umeona hiki kinachoendelea kati ya Martha Mwaipaja, mamake mzazi, sijui mambo ya Joan, lakini pia Beatrice Mwaipaja. Umeona hiki kinachoendelea?
Yeah, nimeona kila kinachoendelea kwa sababu vitu vyote viko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona kila kitu kinachoendelea kupitia social networks, yes.
Ulichokiona kikubwa wewe ni kipi?
Nilichoona kikubwa kwanza nilianza kuona video za ndugu yake akiwa analalamika mitandaoni kwamba hasaidii familia, ameitenga familia, wakiwa wanashirikisha na mambo ya kienyeji pia. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Ya baadaye nikaona clip ya mama yake pia akiwa analia analalamika, nimekulea au anakudanganya na vitu kama hivyo. So nimelifuatilia hii nani issue sakata lao kwa ukaribu zaidi.
Kwa namna gani imekuumiza?
Imeniumiza kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mimi pia nina familia. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ni mtu mzima na familia, ili ni jambo ambalo lazima likuguse. Ila kwa mtu ambaye ni msela msela, utachukulia kawaida. Lakini hili ni jambo zito kweli kweli. Ni jambo zito na kiukweli limenishangaza kwa nini limechukua nafasi ya kufika mpaka kwenye mitandao ya kijamii.
Haujajiuliza maswali, kwa nini mtoto asitake ukaribu na mama yake? Kwa nini mtoto anamfungia vioo mama yake mzazi?
Sijajiuliza maswali, hayo ni makosa. Kama inavyosemekana ni kweli. Hayo yatakuwa ni makosa makubwa sana kwa mtoto kuyafanya kwa mzazi wake. Lakini you never know hapa katikati what is going on. Unajua wazazi wetu tunawapenda sana. Lakini nao kuna wakati mwingine wanafanya kitu ambacho kinakufanya hapa saizi ngoja kwanza nizuie kwanza. Yes.
Wewe mzazi wako akifanya nini unaweza ukamfungia vioo?
Siwezi kumfungia vioo ila kuna namna ambavyo unaweza ukajitahidi kuepusha. So I think Mwaipaja sio kwamba amemfungia vioo mama yake. Ila kuna vitu tu alijaribu kuviepusha ambavyo yeye anaviona vina athari katika maisha yake ama career yake ya muziki. Na to be honest, nimeshangazwa kwa nini mama na ule ndugu yake wamefikia hatua ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Hili pia limenipa mashaka kwamba huenda wao wakawa na tatizo pia. Simtetei Martha, simfahamu. Lakini kwa akili ya kutafakari unajiuliza kwa nini mama na ule ambaye ni ndugu yake na Martha, kwa nini wamekimbilia kwenye mitandao ya kijamii? Je, kulikuwa hakuna njia zingine zozote za kifamilia, kusolve kifamilia, baba mdogo, baba mkubwa, babu, mjomba? Je, Mwaipaja huyu Martha anaweza akadharau mpaka babu, mjomba na nani na nani, shangazi, akadharau watu wote hawa? Ili swala kwa nini halikuanza kwenye ngazi ya familia? Kwa sababu we all know haya matatizo yanapokuwa yanatokea kama haya, sehemu ya kwanza ya kukimbilia ni kwenye ngazi ya familia. Sasa mpaka nafika kwenye mitandao ya kijamii pia limenipa mashaka Kwamba huenda mama wa Martha pamoja na ule binti huenda na wao wakawa na changamoto. Yaani huenda Mwaipaja mwenyewe ana changamoto, lakini na wao pia wana changamoto pia. Unalichukuaje hili sakata kama hili unalipeleka kwenye mitandao ya kijamii? Mama, unafikiaje hatua ya kulia mpaka kurekodiwa upeleke hii kwenye mitandao ya kijamii? Maana yake unakwenda kumdhalilisha binti yako, wewe mwenyewe unakwenda kujidhalilisha, lakini unakwenda kuanika matatizo ya kifamilia ambayo yangepaswa kusolve kifamilia.
Mama anasema ametumia njia karibia zote zimeshindikana. Katumia njia zote zimeshindikana. Alipopata nafasi ya kuhojiwa na waandishi wa habari, kaamua kutoa ya moyoni, na lengo lake anataka asaidiwe. Mama anahisi mtoto wake ambaye ni Martha yupo under control na Joan. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo mama anahitaji mtoto wake asaidiwe. Lengo sio kumdhalilisha.
Ni kumdhalilisha kwa sababu tayari umeanika kwamba binti yako hakusaidii. Kwa tayari kwanza umemdhalilisha.
Lakini pia mama si kwamba anataka pesa, mama anataka ukaribu, bondi na mtoto wake kama zamani ilivyokuwa.
Sasa bondi ipo namna ya kuitafuta bondi kama mzazi. I don't think kwamba hii njia aliyoitumia kulalamika kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi. Sisi wote tuna matatizo katika familia zetu. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama front akasema kwamba mimi niko sawa na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na wajomba zangu niko nao sawa. No, no, no. Sisi wote tuna matatizo na wazee wetu, lakini tunakaa tunaangalia namna ya kusolve, ama wazee wetu wao wenyewe wanakaa wanaangalia namna ya kumaliza changamoto zao. Na I can tell you kuna watu wana changamoto nzito kuliko mama aliyokuwa nayo, lakini wamekaa kimya, wanatafuta njia sahihi ya kusolve na sio kuja kwenye social networks. Ukihojiwa alafu ukaongea kwamba mimi mtoto wangu sina tatizo naye, kwanza unamfundisha yule mtoto kuona kwamba kumbe ninachokifanya si sahihi. Mbona mama ameweza kuhojiwa lakini ameweza kuclear kwamba hakuna shida.
Lakini Mr. Pimbi, mbona mahojiano yote ya mama hajaonesha kumlalamikia Martha?
Yes.
Mama hana tatizo na Martha. Tatizo kubwa la mama lipo kwa Joan, kwa binti ambaye anaishi na Martha. Anaona yule ndo ambaye anaivuruga familia yao.
Anaivuruga kivipi sasa? Lazima tuanzie hapo.
Mama anasema alishawahi, kabla yule binti hajaingia kwenye familia yao, mama alikuwa na tabia ya kwenda kumtembelea mtoto wake. Alikuwa akienda pale anapewa zawadi, nguo, vitenge, anapewa zawadi na mtoto wake. Baada ya yule binti kuingia pale, mama ameenda kwa mtoto wake, Martha Mwaipaja anatoa nguo ampe mama yake. Yule binti anazuia nzuri zibaki, mbaya zile kukundu ziende kwa mama. Do you think hakuna tatizo?
Sasa huyu binti anapataje mamlaka ya kuzuia hicho kitu?
Ndo sasa naye Martha ndo mama mzazi pia ndo haelewi.
Kwa nini sasa mama asingeitisha hilo swala katika familia? Tunarudi pale pale. Yuko sahihi mama. Lakini kwa nini hili swala asingeliitisha katika familia? Wakajaribu kulitatua hili tatizo kifamilia na sio kiliweka kwenye public, kwa sababu hivi ndugu yangu Mbengo TV, hiki kinachoendelea hapa sasa hivi ni wote wamedhalilishana. Mama kadhalilika, Martha kadhalilika, kila mtu kadhalilika, mpaka huyo Joan kadhalilika. Kwa mimi nadhani kitu sahihi ni mama alikuwa kusimama kidete. Mimi sidhani kama mama angeshindwa. Labda alikuwa na pressure katika kulisolve hili, lakini I'm sure 100% hili tatizo angeliweka. Hakuna mtu ambaye anaweza kakaidi familia nzima, hayupo. Yaani akawa yuko tayari kutengwa na familia na yeye akawa yuko tayari kutengwa na familia, hayupo.
Lakini historia unaifahamu ya mama?
Na Martha
Unaifahamu historia ya mama wa Martha na watoto wake wawili?
nimeisikia kwa juu juu.
Sasa nikukumbushe. Mama wa Martha Mwaipaja aliolewa mkoani Mbeya. Yeye alikuwa ni mtu wa Iringa. Alizaa watoto wawili. Alivyofariki mume wake, mila za Kinyakyusa zilimtaka yule mama aondoke Kama akikubali kubaki pale, ina maana amekubali kulisiwa. Yaani kama kafa kaka mtu basi aolewe na mdogo mtu. Mama ilibidi aondoke, lakini aliwaacha watoto. Alipofika huko akajitafakari akasema hapana, siwezi kuacha watoto wangu. Akarudi. Kwa madai yake anadai kwa mila za Kinyakyusa mwanamke akirudi inamaanisha ni kwamba hataki kukubaliana na mila na desturi za pale. Kwa akawachukua watoto wake, lakini mgogoro ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mpaka hapo hakuna mawasiliano mazuri kati ya mama na upande wa kiumeni. Akawachukua watoto akarudi nao nyumbani kwao. Nyumbani kwao Iringa, pia familia yake yeye aliyotoka pia wakamkataa, wakasema unakuja vipi na watoto ambao kwao kupo? Yaani familia ilikuwa inataka wale watoto wabaki kule kule, kama kurudi arudi mama peke yake. Mama akasema hapana, siwezi kuacha watoto wangu, nitaendelea kupambana nao. Hivyo basi upande wa kiumeni hakuna mawasiliano mazuri, lakini pia kwao yeye mama hakuna mawasiliano mazuri. Do you think hicho kikao cha kifamilia cha kusuluhisha matatizo kingefanyika vipi?
Mama ana changamoto sasa
Changamoto gani?
za kibinafsi, kwa sababu kama upande huu wa kiumeni umeingia mgogoro nao, umekuja tena ambako ndio familia yako, nako umeingia mgogoro nao, hauko nao sawa. Kuna changamoto ambazo mama huenda nazo, sio rahisi. Narudia tena, sio rahisi wewe uwe na mgogoro na familia ya kule ya mme wako, uwe na mgogoro na familia yako pia ambako ulikotokea. We all know, mara nyingi wanawake wanapokuwa wameachika au wana vurugu za nyumbani kwao, wakienda nyumbani kwao huwa wanapokelewa. Kwetu sisi Kiafrika ni ngumu mtu eti umerudi na watoto wako, familia ikuzuie ikwambie rudi huko huko.
Hizo mila zipo Mr. Pimbi, zilikuwepo.
Zipo. Bali mimi sikatai. Lakini ni ngumu yani wewe ukwazane na ile familia, uje tena na familia yako ukwazane nayo, uwe nayo hauko nayo sawa.
Hivi Mr. Pimbi, sasa leo ni mdahalo leo.
Una changamoto pia na wewe. Nashukuru.
Hivi unaamini ya kwamba katika hii Tanzania bado mwanamke akiolewa ikitokea amegombana na mume wake akaondoka, hivi unaamini akirudi nyumbani kwao hawampokei?
Naamini na hawampokei wakiwa wanataka taarifa maalum, sio uondoke kienyeji. Mimi nachojua mila zetu za Kiafrika, ukigombana katika mji wako, ukiondoka kienyeji, baba na mama na familia nyingi, na familia yako hawatakupokea kama hawatakuwa na ripoti kutoka kwa mume wako, kwa sababu kwa ustaarabu hawatakiwi kukupokea mke wa mtu bila ruksa ya mume.
Sawa sawa. Mke na mume wapo kwenye mgogoro mzito, wanagombana. Mwanamke anaamua, anaona huu ugomvi siwezi, acha nikimbie. Anakimbilia nyumbani, hawampokei, wanataka taarifa ya mume. Je, itatoka taarifa kati mume yupo kwenye presha ya ugomvi?
Sawa, tufanye huku wamemuonea na familia huku wamemuonea, bado pia kaingia mgogoro na mtoto wake. Mama huyo huyo mama kaingia mgogoro na familia ya mume wake. Mama kaingia mgogoro na familia yake wa kuzaliwa nao kwenye ukoo wake. Mama huyo huyo kaingia mgogoro na binti yake. Mama huyo huyo. Mimi I believe hapa katikati kuna changamoto kwa mama.